Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, mchezo mkubwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, mechi ya hatua ya awali ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Botswana, ni mtanange ambao utakwenda kumkutanisha mwenyeji ambaye ni GABORONE United, ambapo GABORONE United watakuwa nikaribisha klabu ya soka ya Simba kuelekea katika nchi ya Tanzania, ambapo mchezo huu ni mchezo wa hatua ya awali ikiwa ni mechi ya mkondo wa kwanza ambayo Simba wanaanzia ugenini pale nchini Botswana, na mara baada ya mtanange huo kumalizika, tunaona Simba watarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mechi ya mkondo wa pili, na kama matokeo yatakuwa chanya kwa klabu ya soka Simba, basi watakwenda hatua inayofuatia kabla ya kwenda hatua ya makundi michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Ambapo kuelekea katika mtanange huo tunaona klabu ya soka ya Simba Sports Club wao katika ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika walimaliza katika nafasi ya pili, huku bingwa wa ligi kuu ya NBC ikiwa ni klabu ya soka Yanga Sports Club. Lakini Simba wanakwenda kukutana na GABORONE United ambao wao kwa upande mwingine tunaona msimu uliomalizika waliweza kubeba ubingwa wa ligi kuu ya pale nchini Botswana wakicheza mechi 30, wakishinda michezo 20, sare michezo 6 na kupoteza michezo 4. GABORONE waliweza kufunga mabao 56 na kuruhusu mabao 23, ikiwa ndio klabu ambayo imefunga mabao mengi kuliko klabu yote ile, wakimaliza na alama 66 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya nchini Botswana. Ndio maana wameweza kupangiwa klabu bingwa na wanakwenda kukutana na timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kumbukwe msimu huu tunaona ligi ya Botswana tayari imeanza na GABORONE tayari yupo katika nafasi ya 4 akiwa amecheza michezo 4. Katika michezo 4 GABORONE ameweza kushinda michezo 3 na sare mchezo mmoja akiwa ana alama 10 katika nafasi ya 4. Lakini kumbuka anaongoza ligi ni Jwaneng Galaxy ambao nao pia walishai kukutana na Simba, wao wamecheza michezo 5 wakiwa na alama 13. Kwa hiyo kama GABORONE akiweza kushinda mchezo wake ana uwezo wa kurejea kuja kuongoza ligi kuu ya nchini Botswana. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na mabingwa wa Botswana ambao kwa sasa wameonekana kuwa wakilisumbua soka la pale nchini Botswana. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba kindakindaki, unaamini mnyama Simba atakwenda kufanya vizuri pale nchini Botswana, kwa sababu si mara yake ya kwanza kwenda, alishia kwenda kucheza na Jwaneng Galaxy na kuweza kushinda. Tunaona kwa upande mwingine huu ni mchezo mwingine ambao Simba wanakwenda kukutana na timu ya Kibotswana. Kwa hiyo kama unaamini Simba atakwenda kushinda, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaiona Simba Sports Club ikienda kuibuka na ushindi wa mabao mangapi kuelekea katika mchezo huu dhidi ya GABORONE kutokea pale katika nchi ya Botswana. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya GABORONE United, basi kwa upande mwingine klabu ya soka Simba Sports Club kupitia kocha wao ambaye kwa sasa anakinua kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ameweza kuweka hadharani kikosi chake cha kwanza ambacho kinatarajia kuanza pale katika nchi ya Botswana. Kwa upande wa mfumo ambao watakwenda kuutumia ni mfumo wa 4-3-3, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu amekuwa akiutumia mara kwa mara ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Musa Kamara Pinpin, lakini ukuta wa mabeki wanne ambao utakwenda kumlinda golikipa huyu, eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Shomari Kapombe, Show me the way. Eneo la fullback namba 3 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na mchezaji Anthony Mligo ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika michezo ambayo Simba wamekuwa wakimwamini. Lakini eneo la center back namba 4 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Chamou Karaboue, huku center back namba 5 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na beki kitasa Rushine De Reuck, miongoni mwa mabeki ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Katika eneo la viungo watatu wa katikati, eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Alassane Maodo Kante, huku eneo la kiungo namba 8 kwa sababu ni 4-3-3 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Nabi Kamara ambaye ameonekana kuwa kiraka katika kucheza maeneo mengi anapokuwa uwanjani. Lakini eneo la kiungo namba 10 hapa Simba Sports Club watakwenda kuanza na Jean Charles Ahoua, lakini washambuliaji watatu wa juu eneo la ubavu wa kushoto, yani winga namba 11 atakwenda kuanza Elie Mpanzu Kibisawala, na eneo la winga wa kulia namba 7 atakwenda kuanza Kibu Dennis Prosper Mkandaji, miongoni mwa wachezaji ambao wana hype kubwa sana ya kupress anapokuwa uwanjani. Lakini mshambuliaji wa katikati namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ni Simba mweusi Jonathan Sowah. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha Simba dhidi ya Gaborone United kutokea katika nchi ya Botswana.